Karibu sana ndugu mpendwa msikizaji, mahali ambapo unanisikiza nikiwa katika studio za Amazing Voice of Victory pamoja na Radio 96.4. Hakika nakukaribisha katika kipindi cha afya nikiwa medical missionary Judith Nabwire. Tunaendelea na shida za macho. Tumeongelea macho ambayo yako na usaa ama kamazi. Tumeongelea macho ambayo ni mekundu. Leo bwana, niliwapromise ya kuwa tutaongelea juu ya macho ambayo ni meusi. Ninaposema hivi utashangaa sana, macho meusi. Na tunapoangalia ndani ya jicho tutaona ya kuwa kuna weusi ambao unakuwa ndani, kunakuwa na hiyo white sclera. Lakini sasa bwana, black eye itaguza ndani na mpaka nje ya mboni, nje ya jicho. Sasa dalili ya macho ambayo ni meusi, black eye ni nini? Black eye ni nini sasa? Utaona ya kuwa kando kando ya jicho inageuka inakuwa nyeusi kutokana na kupigwa. Hapa ninaposema hivi bwana, kuna kupigwa tofauti. Kuna wale ambao ni wanandondi wa boksa ambao hakika unapowaangalia pale katika laini huwa wanapigana kabisa, na mara nyingi wanasukumania zile boxing, zile ngumi mpaka mtu, mara nyingi hawa watu ndio wamepata shida za macho, na unakuta ya kuwa nje ya macho around inakuwa ni nyeusi kabisa. Tena kuna wengine pale katika shule. Najua tunapokuwa katika shule tuko na tabia za watoto ambao wanatoka tofauti tofauti, maboma tofauti, wamelelewa tofauti, wengine ni wachokozi sana. Wamepata kupigana pale mpaka hata wengine ninapoongea hivi wamepigana, na sijui kwa nini wanapopigana wanalenga tu macho. Wengine wameumiza wenzao mpaka macho yameharibika. Saa hizi ninaongea na mtu ambaye macho ilishatoka kwa sababu ya kupigana ama alipigwa akiwa pale shule, iwe ni primary, secondary ama wapi. Yaani kuna vita tu ambavyo vinatokezea, na tunasema vita hivi hakika vinatokezea, sio Mungu tu eti ndio amelete hizi vita, lakini hizi vita vilianzishwa kule juu mbinguni. Na ule Lucifer ambaye mwanzo aliitwa Lucifer, akawa deva, akawa shetani baadaye, lakini mwishowe Michael alishinda hizi vita. Kwa hivyo usijali ndugu mpendwa, kama wewe umepigwa, pengine physically jicho lako lilitoka kwa sababu ya ngumi, lakini bado Mungu ameshinda vita. Michael alishinda vita. Ninaongea katika familia. Unajua mimi ninashangaa saa hizi kabisa, eti watu bado wanapiga mabibi zao kule nyumbani, na tena wanapopiga hawapigi mahali popote, unakuta tu mkono inaenda kwenye jicho. Ayo macho, hakika ninaongea na mama ambaye amepigwa, ama wakati wewe ulipigwa jicho, kenye kilitokezea ni jicho, nje ya jicho iligeuka na kukua nyeusi. Wa baba, kwani mwanamke wakati huu bado anapigwa? Yaani bwana, ati bado wewe unapiga bibi yako mahali ambapo uko? Bwana, hizo zilikuwa ni mambo ya jadi kabisa. Wakati wale watu walikuwa hawajajua neno la Mwenyezi Mungu.
Yaani ukisoma hakika katika kitabu, I think ni cha Wagalatia ama ni cha Ephesians 5:25. Jameni waume, mnafaa mupende wake wenyu, sio kupiga bibi kama mpira. Muwapende kabisa jinsi mnavyojipenda nyinyi wenyewe, jinsi unavyopenda mwili wako. Bwana, wewe unaweza kupiga mwili wako kiasi hicho mpaka hata yaani jicho la mwanamke lipate kugeuka likuwe nyeusi. Mpaka wamama wengine, bwana, huyu mama amekaa na wewe, amekupikia. Kama wewe ni msafi, huyu mama ndio amefanya wewe ni msafi. Kama unapumua, amekupikia chakula, ndiposa ndio unapumua. Hakika kama wewe umenona, huyu mama ndiye amefanya, amekupikia, alafu unageuka unampiga tena, ukimpiga unampiga jicho mpaka linakuwa nyeusi. Jameni wa baba, mahali ambapo ulipo, uwe unahudhuria kanisa ile yoyote ama huhudhurii, jameni, mwanamke ni chombo ambacho ni kidhaifu sana bwana. Wewe unapotoa ngumi yako ati unapiga huyu mama, sasa bwana utambakishia nini? Ni nani yule ambaye bwana atatunza boma yako? Mbona unasahau chakula kitamu kile ambacho amekupikia? Watoto wale ambao amekuzalia, watoto wale ambao amekutunzia, mpaka hata amekutunzia bwana familia yako yenyu, yani yenyu, mama, baba, marafiki wanapokuja, huyu mama bwana amewakaribisha, unapinduka unapiga bibi, na tena ukimpiga unampiga kwa jicho mpaka jicho linakuwa black. Yaani mama mpaka sasa ni aibu aibu, mwenye haukuwa na shida na macho, unakuta mama amenunua goggles amejiwekea kwa sababu macho yamekuwa black. Oh, waume mahali ambapo mlipo, pendeni wake zenyu jinsi mnavyojipenda nyinyi wenyewe. Na huku sasa wanawake, ukisoma hiyo verse inaendelea kusema ya kuwa nasi wanawake tupate kutii waume zetu. Let us submit unto them. Lakini sasa bwana kusubmit huku ndio sasa kupigwa, ndio tupate sasa kukubali ya kuwa tumesubmit. Mnatupeleka hivi hivi hivi, jameni, mtupende. Na ukinipenda, wewe mwanamume wangu, kama utanipenda, kwa nini sitakutii? Kwa nini sitaona kweli wewe ni kitu cha muhimu? Wanaume mumekaa wagumu mpaka sasa mwanamke ana play all these parts. Mumewacha jukumu lenyu. Mwanamke afanye kupenda ambapo Biblia haijasema hivyo, tena apate kutii. Surely, what is your part? It is you to love bwana. Si ati sasa mimi nionyeshe kukupenda ndio nionekane nimekutii. Sasa bwana wewe nipende, usinipige. Na tena hiyo ngumi ikikuja inakuja tu kwa macho, macho inakuwa black. I'm on the black eyes. Mpaka sasa unafanya wanawake wengine wamepigwa mpaka wanaenda kustaki sasa wanaume wao. Afadhali sasa hata sheria ndio ipate kufundisha huyu mwanamume. Haja gani? Kama unampenda, kama unapenda, penda ule bibi yako jinsi ulivyompenda mara ya kwanza. Rudia ile upendo wako wa kwanza. Vile ulipata ule mwanamke wako, kama ulimpata kwa njia kwao, kwa relative, wapi bwana, si ulikuwa na upendo? Penda hivyo hivyo. Ukipenda hivyo hivyo hautapiga bibi yako. Na sijui kwa nini ngumi ikikuja inakuja tu kwa macho, upande wa kichwa tu ta ta ta. Haya ni maajabu. Yaani hata hiyo ngumi iwezi kupiga kwa mgongo wala ipige kwa tumbo. Kama ni kwa tumbo ni teke. Teke ndio itakuja. Jameni, hiyo ni mambo ya jadi. Saa hizi bwana wanawake hawapigwi. Wewe ukipenda bibi yako ukamletea at least kazawadi. Ukipenda bibi yako at least ukitoka huko nje uje na kikapu at least, sijui kikapu kitakuwa kimebeba nini, kitakuwa kimebeba chakula ama kama tunda.
Yaani mwanamke wako atakapokuwa anajua ya kuwa umempenda, sasa atakuwa na time hiyo masaa yenye unakuja. Wacha kukuja kwako kama unajificha ficha kwa sababu uko mikono tupu. Utaona vile mwanamke wako atakuwa anakungojea. Anasema sasa haya ndiyo masaa ya bwana wangu kurudi, na atakuwa na kikapu. Pengine kama wewe huwa unakula samaki, umeweka kasamaki pale. Pengine kama wewe utakuwa sasa ni chai, sasa umeweka pale kamaziwa, kama hamuna ng'ombe kwenyu, umeweka na pia kamkate. Yaani kama wewe unapenda nyama, umeweka pale. Lakini sasa bwana, nyinyi mnakuja tu mikono tu, wengi wanakuja tu mikono left right left. Tena sasa masaa sio yale yale. Mara utakuja saa 10 kwa boma, ni kama unajificha kwa boma yako. Mara saa 2, mara saa 3, hauna masaa kamili ya kukuja. Ukuje ukijificha ficha kwa sababu unakuja tu ukifanya matching left right left right left right left right. Jameni, na unapokuwa unakuja hivyo unapenda familia yako sana, mke wako, si mwanamke atakutii? Yaani kutii kutakuja automatic. Mwa mnasema wanawake ni kichwa ngumu, sijui hawasikii. Kichwa ngumu kwa sababu bwana wewe hujapenda familia yako kwa njia ile yoyote. Sasa mwanamke anaona sasa hata hakuna haja. Hakuna haja, mumekaa kama sasa ndugu kwa dada. Kwa sababu hata unapotoka tena unaporudi hakuna tofauti. Badala sasa ya kuona ya kuwa wewe unakaa vizuri, wewe sasa unaleta ile aibu yako, unaleta ngumi tap tap tap. Mwanamke, mtoto ambaye umepigwa macho mpaka imekuwa black. What should you do to that eye? Hiyo ngumi imepata kabisa. Boxers. Boxers nao wanataka kupata yani ile wanaita medal, taji. Anapiga mwenzake mpaka aone yani stars, ili apate kushinda, apate medal. Watu ambao wamepigwa macho, ni nini kile ambacho unafaa ufanye? Nakupa dawa sahihi, natural remedy, ambaye hakika inasemekana kama ni boxer wanakuwa na tuseme chuma, an iron which is very cold. Hiyo blow imepiga kwa macho, anawekea jicho ili lipate ku cool down, linakuwa na joto kali sana. Na hakika kama wewe uko kwa shule ama nyumbani umepigwa, ni vizuri upate na wewe pia kutafuta kitu kile ambacho ni clean alafu very cold, upate kujiwekea katika hilo jicho ili lipate kupoa kidogo. Yaani ni vizuri kabisa uloweshe haraka sana kitambaa katika maji ambayo ni baridi, ujiwekee kwa uso. Unaona, unapojiwekea pale katika jicho lako, ile damu itakuja sasa yenye ingekuwa sasa inakolea pale, ina clot, hakika itaanza kwenda upande na upande. Na inasemekana ya kuwa do not place pressure on the eye itself or to contract the swelling. Apply cold compresses to the area. Kwa hivyo ndugu mpendwa, usije ukapigwa alafu uchukue pengine mkono wako ama kitambaa upate yani kupress, lakini weka kitu ambacho ni kibaridi. Na jambo lingine, unapo hakika sikia uchungu, ni vizuri saa hizi dawa ya aspirin haiko, but during that time usije ukachukua aspirin eti umeze kwa sababu ya maumivu. Do not take aspirin because it is an anticoagulant. Itafanya damu ipate kuganda pale na jicho lako litaharibika. Clot as well. Instead the bleeding will continue longer. Afadhali hakika tunaona unapochukua aspirin, ni vizuri saa hizi aspirin haziko, sijui kama ziko kwingine ambapo tunaongea katika sio tu nchi ambayo tuko, Tunasikizwa katika dunia ulimwengu mzima, lakini katika pharmaceuticals, hakika mahali ambapo wanatengeneza dawa walistop. This is World Health Organization. Tunapoona katika nchi zetu hakuna aspirin, inaonekana dunia mzima walistopisha hii aspirin. Do not blow your nose. Unapokuwa umepigwa hiyo jicho, usije ukapuliza pua lako, itafanya mahali pale pafanye nini? Papate kufura zaidi. Ni vizuri kabisa, yaani hata kama kamazi litakuja ama unatoa chafya, upate tu kufanya kwa upolepole, lakini usije ukapuliza prrrr, jicho lako litaumia sana. Kwa hivyo inasemekana unapo blow your nose, mahali ambapo hakika umepigwa hiyo blow, zile tu vifupa ambavyo viko karibu na macho vitavunjika zaidi, kwa sababu hiyo blow iwa ni blow ambayo iko na nguvu kabisa. Na vile tumesema, the eye is very much sensitive and it is a very delicate organ ambayo haihitaji chochote. Ukiguza tu hivi umeisumbua. There is always danger that there may be internal bleeding. Kwa hivyo usipulize. Kama kuna ile kuvuja kwa damu kwa ndani, ukiblow nose kabisa, hakika utaharibu. Mungu wetu anatuhimiza namna gani? How does our God encourage us? Tutasoma katika Yeremia 32:41. Inasema ya kuwa prayer takes hold upon omnipotence and gains us the victory. Tunapoomba, hakika maombi yetu inafikia Mwenyezi Mungu na tunapata ushindi. Amina. Tuombe kabisa. Maombi yetu tunapoomba inafikia muumba wetu na sisi hakika tunapata ushindi. Tupate ushindi. Wale ambao wamepigwa blows mpaka katika macho imekuwa black, tuombe, hayo maombi yanafika kwa Mungu na tunapata ushindi. Na inaendelea kusema hivi, and this is what we need. Tunataka haya, we must have God or perish. Tukue na Mungu tuishi, ama tumuache tupotee. We must submit to him by the grace of Christ. Tupate hakika kumkubali kupitia kwa neema ya Yesu Kristo. This can be done. Na haya kabisa yanawezekana na inaweza kufanyika. Sisi tunapomwamini huyu Yesu Kristo, hakika kwa neema yake ambayo Mungu alimtuma huyu Yesu Kristo aje atufie, na tuamini kile ambacho Yesu alitutendea kwa msalaba, hakika sisi tutakuwa washindi. Haya mablozi ambayo tumepata, mangumi ambayo tunapata, tutapata ushindi. Tutaenda mahali ambapo tunaposoma Ufunuo 21, mahali ambapo hapatakuwa vita, mahali ambapo hapatakuwa mangumi, mahali ambapo hatutakuwa na macho ambayo yamepigwa, yamekuwa black mpaka hata capillaries zimevunjika. Na Mungu wetu apate kukubariki mahali ambapo ulipo. Tena tupate kukutana Jumatano ijayo nikiwa wenyu Medical Missionary Judith Nabwire. Leo tutakuja kuona night blindness. Next time tutakuja kuona watu wengine wanakuwa bwana blind wakati wa usiku. Na Mungu wetu apate kukubariki. Asante sana.